Naitwa Daniel Baran Sillo, niliyepewa heshima na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera yetu katika uchaguzi wa Oktoba 2025. Ndugu zangu, miaka 5 iliyopita kata ya Galapo imesema fedha hapa bilioni 2.9. Si vibaya tukakumbushana, na niwashukuru sana watu wa Galapo. Niwashukuru kwa safari hii ya miaka 5 iliyopita, tulisafiri pamoja. Mahali popote naona kuna mafanikio, kulikuwa na ushirikiano. Bila ushirikiano na mshikamano mambo hayaendi. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa, sio jamani? Tumeshirikiana, tumesafiri pamoja. Tulifanya ziara pale Galapo, mkaniambia jamani, hii zahanati kweli ni hali ya Galapo? Nikasema hapana. Mkanituma kwa Mama Samia Suluhu Hassan, nikawaambia fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Leo mimi ninafurahi sana nikipita pale naona majengo yanang'aa. Fedha shilingi milioni 984 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kisasa cha afya cha Galapo, na kiko hatua za mwisho. Na juzi Mwengo ulipita pale, umeshaweka jiwe la msingi, mambo yanakwenda vizuri sana. Hongereni sana kwa Galapo. Lakini wakati pia nafanya ziara pale mwanzoni, ukaniambia kuna kituo cha polisi hapa hakijakamilika, tukamilishie. Na mbele ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Babati nikatamka lile, waziri wa mambo ya ndani wakati ule Mheshimiwa Hamad Masauni akasema tunakimalizia kituo kile. Jamani, kimekamilika, kimekamilika. Hiyo ndio kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaahidi na kutekeleza. Jambo la tatu, shule kongwe ya msingi pale ya Galapo, mliambiwa shule imechakaa kweli. Shule imejengwa mwaka 1907 kama sikosea, sio jamani? Nadhani kati ya shule za mwanzo mwanzo kabisa wa koloni, lakini mkanituma kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nikaleta milioni 180, ukarabati umefanyika, lakini na nyinyi pia mmetoa sehemu ya mchango wenu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki watu wa Galapo, kazi kubwa ilifanyika. Lakini shule hiyo tena juzi imepokea shilingi 182 milioni juzi hapo tena kuongeza ongeza kuboresha miundombinu ya elimu ya shule ile. Lakini shule ya sekondari ya Galapo juzi imepokea milioni 337 kwa ajili ya uanzishaji wa shule ya amali, shule ya ufundi pale. Na diwani amesema ile shule tunataka ipande iwe kidato cha 5 na cha 6. Shafika hatua hiyo, serikali inaongeza fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni, mambo yanakuwa safi kabisa. Hii ndio serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio maana tunaomba tena kura. Daraja la kutembea, amesema mheshimiwa diwani hapa, tumejenga bilioni 272. Kwa hiyo hii ni miradi michache ambayo nipende itamke. Lakini hapa Gendmar hapa kuna wakati kuna changamoto barabara gani jamani, nadhani hii hapa. Mkanipigia simu jamani, sasa na wewe utunge mkono basi. Nikachangia tipa 5 shilingi 300,000 kamili. Lakini nakumbuka nyumba ya daktari hapa kwa zahanati yetu bati 105 110. 105 nilileta hapa pia. Lakini nakumbuka pia, kwani vibaya kusema hata ofisi ya kijiji ya chama zimechangia mifuko ya simenti? Leo si mnafanya mkutano ndani ya ofisi ya jengo, si ndio? Zamani si mlikuwa mnakaa nje viongozi wangu, si ndio? Leo si mnakaa ndani? Ndio. Namna hiyo ndio viongozi wa CCM tunafanya kazi namna hiyo. Lakini hata zahanati ya Amango pia nimeleta fedha milioni 150 kutoka Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunaahidi na kutekeleza. Lakini na mimi binafsi ya mshahara wangu silitoa milioni 1 kwa ajili ya zahanati ya Ayamango. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatekeleza kwa vitendo kwa jinsi ambavyo tumeahidi. Sasa tumekuja tena mbele zenu kwa ajili ya kuomba kura kwa ajili ya miaka mingine mitano tena, 25 30. Sasa 25 30 CCM imeelekeza serikali tena, imeweka mkataba kwa kufanya mambo haya na yale. Ilani yenu hii hapa jamani, hii ndio ilani ya uchaguzi, iko kubwa ya kitaifa. Hii imeandikwa Manyara. Humu kuna miradi ya maji ya Galapo, kuna umeme vitongoji vya Galapo, kuna miradi ya barabara na madaraja humu ndani, kuna madarasa ya sekondari na shule za msingi. Mambo yamesheheni humu ndani. Sisi mimi natembea na mambo makubwa matatu. Haya mengine yote yapo: barabara, madaraja na makalvati, umeme kwenye vitongoji vyetu, Na tatu, maji safi na salama kwa wananchi wetu. Haya yote ni dhamira ya dhati ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na ndio maana imeainishwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 hadi 2030. Kwa ndugu zangu wa Galapo, mimi niwaombe, Michael hana mpinzani kama ambavyo imesemwa na ndio uhalisia, lakini kwa mabadiliko ya sheria ya uchaguzi ya urais, bunge na madiwani ya mwaka jana ambayo bunge lilipitisha na mimi nilikuwa mmoja wao, tunapiga, hakuna kupita bila kupingwa. Kwa hiyo sisi hatujapita bila kupingwa, tunapigiwa kura. Kwa hiyo niombe tarehe 29 nileteni Michael Naasi Bim kwa kupiga kura ya ndio. Kwa hiyo karatasi ya kwanza Dr. Samia Suluhu Hassan, pale pembeni yake kuna mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi. Box ni hili, weka pale kwa Mama Samia, nenda nyumbani mama, kunywa maji ya baridi, pumzika.
Kazi yetu ni kwenda kusimamia maendeleo. Kazi ni maendeleo tu, hamna kitu kingine. Kama jinsi yalivyofanyika kwa muda wa miaka 5, kazi imefanyika chini ya serikali ya Mama Samia, na ndio maana tumerudi tena kwenu kwamba tunataka tuendeleze tena mapambano ya maendeleo. Kazi ni maendeleo.
Nikaungane na Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, mimi nikaungane na Samia Suluhu Hassan, tukiwa mafiga matatu. Nikianza mimi kubeba huku chini zege, nampelekea fundi ambaye ni Sillo, mkandarasi ambaye ndio Samia Suluhu Hassan. Hiyo nyumba mtaacha kukaa hapo? Yatakuwa mafiga matatu yamekamilika, ambaye mkoroga zege ni mimi na koroga, nampa fundi aliyoko juu yangu ambaye ni mbunge, tunampa injinia ambaye anaangalia nyumba kama iko kwenye kiwango ambaye ni Samia Suluhu Hassan. Utakosa maji? Utakosa madarasa? Utakosa barabara? Kwa hiyo nawaombeni mnipe kura, kura za heshima kwangu mimi kama diwani wenu, kura za ndio, lakini kwa Daniel Baran Sillo kura za ndio, lakini kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kura za ndio.